Karibu tena mtazamaji, na tukirejelea taarifa ya awali, kwa siku ya pili shughuli za kutafuta mabaki ya ndege ya waathiriwa wa ajali ya ndege ambayo ilianguka kwenye ziwa Nakuru ziliendelea huku vipande vya ndege hiyo vikipatikana. Hata hivyo, familia za waathiriwa zaendelea kukerwa na kasi operesheni kama vile Victor Gale anavyotuarifu.
Kikosi cha wapiga mbizi kutoka kikosi cha wanamaji kutoka idara ya jeshi na wapiga mbizi wa shirika la Msalaba Mwekundu walianzisha msako siku ya pili kuanzia saa 12 asubuhi. Mabaki ya ndege hiyo yalipatikana kwenye fuo za ziwa Nakuru na huenda zikawapa wapiga mbizi hao mkondo wa ilipoanguka ndege hilo. Familia za waliohusika kwenye mkasa huo zingali na maswali mengi kuhusu muda mrefu unaotumika kuokoa miili ya wapendwa wao. Kwa William Ngugi aliyesafiri kutoka Kiambu, mkasa huu uliohusisha mwanawe Sam Gitau umekuwa pigo kubwa.
We had talked with him. It was on Friday. From Friday, then yesterday ndio nikasikia kulikuwa na ajali, then kukawa ni hivyo tu, but kunaonekana kuko na ulegevu upande wa serikali, kuko na ulegevu kidogo.
Kuna mipango mingi ambayo tulikuwa tumepanga. Alikuwa ameahidi hata watoto mambo mingi ambao hata wengine wao wale wako nyumbani wanatupigia juu hatujawaambia, na tuambia mko na Uncle Sam. Uncle Sam anasema aje?
Shirika la Msalaba Mwekundu tayari linatoa ushauri na saha kwa jamaa.
When they came yesterday, they were not even willing to talk. What they wanted is to see their people removed out of the water. But through the skills that we use in counseling, we were able to talk with a few, and they were able to stabilize.
George Kariuki ni rubani katika kampuni ya Flex Air Charters na amesalia na kumbukumbu za rubani Apollo Maloa ambaye pia waliwahi kuhudumu pamoja kama wanajeshi kabla ya kujiuzulu.
And we converted with him in South Africa from 2009 to 2010. We flew with him in the Puma for quite some time before he left the military for the civil flying. I would say that he was a young, energetic man who was looking forward to achieving more in the flying industry.
Shughuli za uokoaji zitaendelea kwa siku ya tatu hapo kesho. Jamaa na marafiki hawajaonyeshwa kufurahishwa kwao na kasi ya uokoaji ya wapiga mbizi hao, huku kukiwa na maswali mengi, yani kwa nini wapiga mbizi wa kibinafsi walirejea kutoka majini huku wakiwaacha wenzao wa kikosi cha wanambizi cha KDF. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.